Waandamanaji. Tumerejea katika jiji la Nairobi, mtazamaji, na ndio picha zinazokujia mbashara kwenye runinga yako sasa hivi, ambapo maafisa usalama bila shaka wamezidishwa katika idadi, kwa sababu awali hakukuwa na maafisa usalama idadi tunaiona sasa hivi, na malori yaliyobeba maafisa wa polisi yalionekana kuingia mjini na kuzidisha idadi ya maafisa wanaoshika doria mjini Nairobi na ndani ya jiji kwa jumla. Tukiona vile vile katika barabara ya Moi Avenue ambapo tulikuwa tumezungumza awali na Jeff Mogiri, ambapo kulikuwa na nipe nikupe baina ya maafisa wa usalama na waandamanaji, kukiwa na kurushwa kwa vitoza machozi kutoka kwa upande wa maafisa usalama, na vile vile pia tukiwa tumepata wale waandamanaji wakirejesha mawe upande wa maafisa usalama. Steven Nzioka yuko katika kaunti ya Makueni. Sijui hali imekuwaje Steven katika kaunti ya Makueni kuanzia asubuhi hadi sasa hivi, kwa sababu tumeona kaunti zingine asubuhi kukiwa kumetulia na sasa hivi tukaona mambo yamebadilika kadri siku inavyozidi kwenda. Mambo yapoje Makueni, Steven?
Naam, nakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Makueni na nimekuwa mjini Emali ambao ni mji ambao huko katika barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Na kuanzia pale asubuhi waandamanaji wamekuwa wakikabiliana na maafisa wa polisi, na sio tu Emali peke yake, lakini maandamano sawia ya vijana na wakazi kwa jumla. Wanasema haya sio maandamano ya wanajenzi peke yao, lakini ni maandamano ambayo yanahusisha wananchi wote sasa kwa jumla. Kwa hivyo maandamano yamekuwepo hapa mjini Emali na pia katika mji wa Sultan na mji wa Kibwezi. Ikumbuke kuwa mji wa Sultan, Emali na Kibwezi, miji yote imo katika barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Na wale ambao tumeweza kuzungumza nao hapo awali waliweza kutuelezea kuwa sio tu mambo ya yale ambao walikuwa wanasema ati Rais William Ruto aweze kung'atuka mamlakani kutokana na ile hali ngumu ya maisha, lakini pia wameweza kuguzia tu mambo kadha wa kadha ambayo pia wameyataja yanaendelea kuwadhuru au kuwaumiza kiuchumi, ambao wanasema inatekelezwa kwenye kaunti ya Makueni, inatekelezwa katika kaunti ya Makueni na vile vile inatekelezwa na ule mbunge ambaye ni Mwengi Mutuse ambaye ni mbunge wa Kibwezi West ambaye pia alichaguliwa kupitia chama cha Chapchap na kuingia ule mrengo wa Kenya Kwanza na kuweza kupiga ndio kwenye mswada ule wa fedha wa mwaka 2024. Kwa yale matakwa ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na masuala ya kaunti ya Makueni, wanasema kuwa kule kupeana kwa kazi katika kaunti ya Makueni kumekuwa kukifanywa bila kuwapea vijana kipaumbele kama vile inapaswa, na vile vile kusema kuwa hakuna ule usawa ama ile regional balance, ikikumbukwa kuwa kaunti ya Makueni iko na zile kaunti ndogo sita. Wanasema kuwa uajiri wa wale wafanyikazi wa kaunti ya Makueni umeweza kuegemea upande mmoja, na kwa hivyo vijana wanasema kuwa kaunti ya Makueni itabidi iwajibike na kuweza kugawa zile nafasi kwenye ajira kwenye kaunti hiyo kulingana na zile kaunti ndogo zote kwa usawa. Vile vile wameweza kuzungumzia kuhusiana na yale mambo ambayo wanasema serikali kuu inapaswa kuweza kutimiza, wakisema barabara ya kutoka Emali kuelekea mjini Wote ambayo imekuwa kwa kila wakati mwaka wa 2017, 2022, na wanasema kuwa huenda mwaka wa 2027 ukatumika, barabara hiyo ikatumika pia kupiga siasa, ambapo barabara hiyo kwa kila wakati msimu wa siasa unapofika huwa inatumiwa na wale wanasiasa kupeana ile ahadi kuwa itakuwa inawekwa lami, lakini kwa miaka hiyo yote wamesema tangu Kenya inyakue uhuru hiyo barabara haijaweza kuwekwa lami, na wanasiasa wamekuwa wakisema itawekwa lami. Hayo tu ni baadhi tu ya matakwa, lakini ikumbuke kuwa hapa mjini Emali kumekuwa ni mkimbiano wa wale vijana ukirushia polisi mawe, na ni mtu mmoja tu kufikia sasa ambayo tunaweza kuripoti aliweza kuumia, ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili iliyoko hapa mjini Emali. Magari pia ya uchukuzi na yale ambayo yanatoka mjini Mombasa kuelekea jijini Nairobi, ikiwa ni yale malori ambayo pia yanatoka Mombasa kuelekea nchi zingine. Itakumbukwa kuwa barabara hii inaunganisha Kenya kwenda Tanzania, kwenda Uganda na hata kwenda nchi zingine za Afrika. Hali ya usafiri imeweza kusimama. Na baadhi ya wale madereva ambao tumeweza kuzungumza nao walitueleza kuwa tanzia pale asubuhi hawajaweza kupita kwenye mji wa Emali na wengine pia hawajaweza kupita mjini Sultan na mjini Kibwezi, na wanaendelea kukadiria hasara. Itakumbukwa pia kuwa magari tu yale ambayo tumeyaona yakiruhusiwa kupita kwenye barabara hii Tumeona gari la jeshi limepita, wananchi wakawaambia nyinyi hatuna shida na nyinyi, wakawasindikisha wakapita kwenye barabara wakaenda, na vile vile ambulensi ambazo zinabeba labda wagonjwa ama zinaenda shughuli zozote zile, wananchi hawana shida nazo na wameweza kuzipea hata usalama na kuambia waweze kuenda. Tumeona maafisa wa polisi mchana kitu kama saa 7 hivi waliweza kushindwa nguvu na wale waandamanaji kabisa. Waandamanaji wameweza kufunga barabara, hakuna usafiri wowote ambao umeweza kuendelea kwenye barabara hii, na wameketi pale barabarani na wanasema kuwa siku zijazo pia wataendelea tu na maandamano yao mpaka pale serikali itakapowasikiza na kutimiza matakwa yao. Kutoka hapa kaunti ya Makueni, sina la ziada. Mimi Steven Nzioka.
Naam, asante Steven Nzioka akitupatia muhtasari tu wa jinsi mambo yalivyo katika kaunti ya Makueni. Kama alivyotaja, kuna baadhi ya maeneo ambayo